Yes, karibu tena kwenye Hustle Bora. Kama kawaida, Kaka Issa ndo dereva wako ama ndo nahodha wako, wanakuchukulia kukuletea Hustle Bora. Tumeenda mapumziko mafupi, lakini tumerejea kidogo. Nikwambia tukirejea tukawa tuna vitu ambavyo tutakuwa tunakuzungumzia, lakini vitu vyenyewe tutakuwa tunamhusu Mwakio, ambao tutakuwa tunamhusu kulingana na biashara yake, kulingana na hustle yake ambayo ndo anaifanya. So nataka moja kwa moja kidogo tuongelee katika hii kazi yako ambayo unaifanya. Unahisi ugumu sana unakuanga wapi kwenye hii kazi yako?
Ugumu bro, huwa saa zingine mazee, challenges ni kama hizo tu zenye unapata ugumu unatokea katika wateja kukuamini yani. Kama hii online venye umesema mascammers kibao. Sasa ile online unakuta saa zingine unaweza post kitu, mteja kitambo afike mahali aseme kuwa amekuamini yani akakupea pesa yake. Bro, hapo paka ung'ang'ane kumconvince kuwa hii kazi ni wewe umefanya, ni wewe, hii kazi ni yako, wewe ndio umefanya, si ya internet yenye umetoa internet ukaja ukaweka, unaona eh.
Sio inakuanga na ugumu sana.
Inakuanga na ugumu upande huu eh.
Yaani kitambo mtu akuamini huwa inakuchukua muda sana.
Uaminifu yani, akutrust kabisa eh.
Kwa hivyo uaminifu pia ni kitu muhimu katika hii biashara.
Kitu muhimu sasa, hiyo ndo nini, yani hiyo ndo nguzo kabisa katika hii biashara, uaminifu bro, trust peke yake.
Trust.
Ukiwa na trust tu hapa yani umeweza, lakini ukikosa tu trust hapa hivi hakuna mahali unaenda bro kabisa.
Unapokosa kwa mara ya kwanza mtu anataka kujiunga kwa hii kazi. Ndio nimekuja sasa mimi nataka kujiunga kwa hii kazi. Kitu gani ambacho unaweza ukaniambia nikafanya?
Kujiunga as in kuwa kama fundi ama ku own workshop yako ama
Yeah, kuwa fundi. Kuwa fundi mwanzo tuanze kuzungumzia kuwa fundi, nataka kuwa fundi.
kuwa fundi. Kuwa fundi, kitu ya kwanza ushajifunza ama ndo atakaojifunza sasa, hujui chochote, uko na interest ya sasa bro, hapo hivyo sasa, kitu ya kwanza ndio kujituma mpaka ikuwe kweli uko na passion hiyo kazi.
Mimi sijui chochote lakini na kabisa passion yangu mimi nataka kujua hii kazi.
Usije ukaja ukapata maybe ile hauna hiyo passion kabisa, unaona, mpaka uko na hiyo passion hiyo kazi ndio unaweza chukuliwa, yani kitu ya kwanza hiyo, sababu hii kazi ni kujituma mwenyewe.
Unajituma sana.
Huwezi kuja uanze kulazimishwa, oh bwana njoo, oh bwana nini. Kama unajifunza kazi wewe ndio ujitume, wewe ndio ulazimishe mtu. Kija ukipata mtu afanya kazi umwambie mazee, oe mimi nataka nigonge hapa bwana, wasemaje? Lakini ukija ukikaa ukingoja uambiwe bwana hebu gonga gonga hapa, hapo utangoja sana bro. Sasa ni wewe ujitume, yani uko na ile interest wewe mwenyewe yani. Uko na self driven nini yani. Yaani ujitume mwenyewe yani.
Ujitume sana. Kwa hivyo kujituma pia ni kitu muhimu.
Hiyo ndio muhimu kabisa hiyo. Mpaka uko umekubali wewe mwenyewe umeamua kweli mazee, hii ndio kitu nataka kufanya hii.
Hii kazi yako ina vitu vingi sana, inahusika na vitu vingi sana. Kwa yule mtu ambaye anataka kufungua ni shop yake kama ulivyokuwa umesema, anafaa vitu gani anafaa kuzingatia kuhakikisha kwamba anapofungua hii biashara inakuwa ni biashara, inakuwa hustle bora kwake?
Kitu ya kwanza ni ya kuwa trustworthy. Tunaanza na hapo kwanza.
Trust.
Uaminifu yani ndo nguzo kabisa hii biashara. Ukianza na hapo sasa, hapo kitu nyingine mpaka kuwe na pesa, mtaji, capital. Mpaka kuwe na capital. Capital pia ni muhimu sababu huwezi anzisha tu hivi bila, lazima kuwe na mashini nini.
Capital.
Kama hapa kuna mashini kadhaa hapa hivi.
Unapozungumzia capital kama pesa ngapi hivi, rafiki yako hivi changa changa mahesabu tunaweza tukachukua kama pesa ngapi?
Hapo sasa inategemea nao jamaa mwenyewe anataka kuanza biashara kubwa ama anataka kuanza ile tu kidogo. Kama anaanza kidogo hahitaji nini kubwa sana. Muhimu ni wewe mwenyewe ukue mind yako tayari uko na vitu kibao kwa akili zenye unajua unaweza tengenezea mtu na wewe mwenyewe unajiamini kama fundi unaweza toa kazi safi. Hiyo ndio muhimu.
Kufikia hapo unakamilisha kabisa kila kitu chako.
Kufikia hapo sasa, wewe kama niyo pesa sasa, ukianza ukiwa hata na msumeno nini hapo unaweza anza tayari hiyo kazi. Si lazima uanze na hizi za stima za kutumia nini stima. Unaweza anza tu na hizi zingine tu hizo.
Katika zile mashine ambazo ulikuwa unazungumzia, vitu gani ni vizuri kuanza nazo kama wakati unaanza?
Lazima ukuwe na jigsaw. Kuna mashine inaitwa jigsaw. Hiyo ni ya kukatia mbao hiyo.
Hiyo inatumika kufanya nini?
Hiyo ni ya kukatia mbao hiyo. Bila hiyo na ma design design nini, bila hiyo kukata ma shapes kama hizi, lazima ukuwe na hiyo jigsaw hiyo. Huwezi kata ukikata na msumeno wewe atoka kazi mbaya hiyo.
Ndio kitu ya kwanza. Na ingine
Kitu ya kwanza. Ya pili wafaa uwe na drill.
na drill. Hiyo unaitumia kufanya nini sasa?
Drill lazima hapo. Hiyo natumia kufungia screw nini, kuunganisha vitu, kutoboa. Nyingine wafaa uwe na, kuna hii inaitwa nyundo. Hiyo nazo ndo muhimu kabisa hiyo nyundo.
Ndio.
Na nyundo kuna aina mbili za nyundo. Kuna hii kubwa hama sasa na kuna hii ndogo hii.
Hii.
Hii. Hii inaitwa taxama hii.
Hii sasa hii. Umesema inatumika pande mbili.
Kuna pande mbili.
Hebu tuanze kuzungumzia upande mmoja, hii ya huku sasa.
Upande mmoja wa magnet ndo muhimu zaidi. Huu mwingine hata ukiwa haufanyi yani, muhimu ni hiyo magnet kuwa inafanya. Hiyo ndo upande muhimu kabisa.
Hii magnet inasaidia nini hapa?
Hiyo magnet ndo ya kushikia nini? Ya kushikia msumari ikiwa umeweka kwa mdomo yani. Hiyo ndo unaweza shikia nayo msumari. Bila hiyo pia huwezi fanya kazi bila hii nyundo. Hii nyundo ndo inasaidia sana katika hii kazi yetu yani.
Kwa kila kitu ambacho unakifanya changamoto zinakuanga mstari wa mbele. Watu, kuna mtu ananiambia kwamba ukiona unafanya kitu lakini hakuna changamoto, jua haufanyi kitu chochote. Wewe kama mfanyabiashara, wewe kama ambao umeamua kwamba hii ndio hustle yako, ni changamoto gani ambazo unapitana nazo sana?
Changamoto kubwa bro, saa zingine huwa kunaenda na msimu kazi zetu. Kuna wakati wengine unapata kumekauka kauka bro, unakuja unaingia workshop unakaa mpaka jioni mzee, hakuna mteja, hakuna pesa, hakuna kitu.
Kazi zenu zinaenda msimu.
Na hizo ndo changamoto kubwa hizo unapata mazee. Si kila time watu tengeneza tengeneza hivi, kuna msimu ndo unakuta saa zingine kuna msimu mwingine uko busy, kuna msimu mwingine kuna kama msimu wa Ramadhani hivi, time hiyo mazee kidogo huwa sikubaya hivyo.
Msimu gani unakuanga busy sana? Hiyo hapo ndo hela inaingia vizuri.
Hapo ndo kidogo mazee hela inaonekana onekana, yani si mbaya hivyo.
Hivyo unajisikiaje ukija alafu labda pengine itokee labda hata kuna mteja amekuja, alafu ukizingatia labda pengine umetoka mbali, sio umekuja hustle yako, alafu unapata labda riski hiyo siku imekukataa kabisa, hujauza kitu.
Si watakubali bro, tutasema kesho pia ni siku, na ukiona riziki hii kuja kwako leo, jua imeenda kwa mwingine. Na kama imeenda kwa mwingine huko, siku yako ikifika itatoka huko itakuja hapa kwako. Yani usilazimishe, yani don't force kabisa yani.
Kuna mtu atasema
Siku yako ikifikia wewe inafika, ikifika yako siku yako ikifika, yani kazi inakuja kwako.
wahi kuumizi ile kitu.
Ah, hiyo mazee, inabidi uzoee. Ukiwa mwanabiashara lazima ukubali hiyo.
Yaani umetumia fare umekuja, lakini unapata labda hata hujapata chochote.
Mazee, hapo lazima ukubali hapo. Daily ukija usi expect kuwa, usiweke mind yako kuwa lazima leo niangukie. Ndio nakwambia sisi inaweza kuwa mwisho wa mwezi unaweza angukia time yote, huwa hatujui. Unaweza kuja leo wasema leo nkubaya, ukifika hivi mazee ushtukizie mteja huyo. Saa zingine unaweza kuwa basi waja uje hata siku tatu huna mteja.
Siku ikiwa vizuri tunaweza tukaondokana kama pesa ngapi?
Siku ikiwa mzuri. Hapo ku disclose bro hapo.
Yaani ile siku sasa hivi Mungu amesema hii sasa hii duara huu umetufungukia sisi. Tunaondokana kama pesa ngapi ile rafiga ile kidogo najua hiyo.
Roughly figure, unajua kazi yetu mostly sana sana huwa ifanyiki kwa siku moja. Kazi yetu unapata inaweza maliza hata wiki bro, ama siku tatu nne, unaona. Sasa unakuta sasa maybe ile siku imeingia pesa, maybe useme baada ya siku kama nne ama wiki ndo pesa yetu useme huwa mostly unaweza sema pesa imeingia yani. Maana ile deposit unapewa ile huwa tuhesabu kama yetu ile. Ile huwa tunajua ile ni ya kazi. Na hata ile nyingine imebaki, saa zingine unaingia mfukoni mwako utoe tena nini. Baada ya kazi imeisha, ukimaliza ile pesa yako pale ndo unaweza piga mahesabu ujue mazee nimemaliza hii kazi labda niko na faida yangu kama 20,000 ama 10,000, unaona.
Kwa wakati wa corona watu kuna time kidogo watu walikuwa wamefungiwa sana. Kwa wakati watu wakawa na ule uoga pia kule kukutana hivi. Wewe kiupande wako haikukuumiza katika biashara yako?
Mi time hiyo mazee, kusema ule ukweli yani kidogo nilisema mazee Mungu alikuwa upande wetu. Sikuona ile hiyo time ya corona hiyo.
Hiyo time ya corona.
Kwa tufikiria mazee kutakuwa tu kubaya kabisa, yani venye tuli expect sivyo yani. Tulishtukizia mazee juu online sasa time hiyo watu wengi wako nyumbani mazee, ndo wanaingia online sana sasa. Sasa ukiona vitu online sasa, wengine wako nyumbani wanaona mazee, mazee hata hakuna viti kwa nyumba. Time hiyo ndo unapata sasa wanakudunga mchongo nini. Au hiyo hiyo time ya corona hiyo. Jamaa ndo ilikuwa saa zingine waleta order pia hiyo.
Kwa hivyo wakati wa corona kama kuna siku ambazo unajifurahia ni siku wakati wa corona.
Wakati wa corona mazee kidogo pia kulikuwa kubaya hivyo. Kulikuwa kunoma, lakini yani ukisikia kila mtu alikuwa anasema ni kunoma kunoma, lakini hakukuwa vile kubaya vile venye tuli expect, yani kutakuwa yani total ile kubaya yani, lakini tukapata bado tuliendelea tu like normal yani.
Kufikia sasa unahisi kwamba hii ni hustle bora kwako?
Mazee hii kwangu mazee ndo life. Yani ndo hustle bora hii. Sioni hustle nyingine bora kuliko hii.
Kuna kitu gani ambacho kikiangalia hivi unasema kama ingekuwa labda sikutengeneza viti nisingekuwa na hichi kitu, ni kitu gani?
Mahali nimetoka bro, nimetoka mbali sana. Kutoka huko nikiwa high school huko mazee, ile kuomba omba pesa kwa wazazi nini. Sasa ikifikia hivi mazee, mimi yani kufikiria mzazi ati nimuombe pesa hamna mazee. Sasa hii mazee ni ile tu yani yeye labda ndo naweza sema leo dadi bwana waweza nini, waweza chukua hii bwana, unaona. Sasa hiyo naweza sema naweza jivunia yani sasa hii ile kitu nataka yani napata mwenyewe bila kuomba mtu.
So tuseme kile kitu ambacho unataka wewe unapata.
Unapata.
Wewe ulisema ulifundishwa. Ya, na mpaka sasa unajivunia kusema kwamba ulifundishwa na una kitu ambacho ukikiona hivi unasema mimi kwamba kabla kama sikujitolea nisingekuwa hapa. Hivi ushe kufikiria pia wewe uchukue vijana hivi kidogo kuja wafundisha?
Hata si mmoja, tushachukua wengi sana. Kufikia sasa hii kuna wengi wamepitia mikononi mwangu, sasa hii hata wako na workshop zao, wengine wako na kazi zao pia. Hata si mmoja, kama watatu wanne hivi.
Na kuja kufundisha.
Kufikia sasa hii washapitia kwa workshop yangu, tukawafunza kazi na wakatoka pia. Sasa hii wanachapa kazi wao pia wamejiendeleza kimaisha.
Wewe unajisikiaje hivi ukipita mahali ukiona workshop hivi ukisema yule jamaa mimi nilifundisha nini?
Unajua unasikia vizuri sana bro. Unajua mazee, yani katika kando na ile kupata pesa, pia wewe kuna kitu yenye umefanya tofauti na ile kupata tu hiyo pesa peke yake. Umesaidia mtu, unajua kutoa mtu kutoka hapo mahali umemfunza nini mpaka afike mahali anajisimamia mwenyewe. Mazee hiyo lazima mazee yani kuwe ni kitu nyingine muhimu sana hiyo.
Kwa wale watu ambao kidogo ambao unawafundisha na ambao wale unajivunia nao. Hivi kuna wanadada pia wako katika kama ni
Kusema ukweli katika hii kazi yetu challenge mazee, sijaona mwanamke mwenye amekaa hivi akakuwa na interest sana akasema maybe anataka hii kazi. Wengi utapata tu ni majamaa, ni maboi.
kwa nini unahisi wanawake sana hawapendi kufanya hii kazi?
Maybe wanaona ni kazi ya wanaume kula misumari nini, labda hiyo pia je inawatishia hiyo pia hiyo.
Lakini wewe unaamini kwamba ni kazi ambayo inaweza kufanya kila mtu, ama pia unahisi kwamba ni kazi ya wanaume tu?
Hii kazi mtu yote anaweza fanya, hata wanawake wanaweza fanya, provided tu ameamua akaamua yeye kuwa hii ni kazi anafanya, bora ajiamini.
Hebu waambie wale wanadada ambao wanaiogopa.
Wanawake ambao mko hapo nje, mademu, wanawake nyote, yani hiyo gender ya kike yani, kama wanataka kufanya hii kazi, hii kazi inafanyika hii. Si lazima ati useme hii kazi ni ya wanaume. Hii kazi hata wanawake wanaweza fanya. Kuna mwanamke mimi namuona mmoja Bamburi afanya hii kazi. Yeye peke yake ndio mimi nimeona yani anachangamka. Wacha kuna wale wana own workshop, but tunasema ile yeye awe fundi afanye kazi. Hiyo wanawake, hiyo ni challenge hiyo. Mnafaa muingie kwa field mtutafute. Mchape kazi hata nyinyi kama sisi wanaume.
Hivi mwanamke akija anaweza kumfundisha?
Tuweza mfunza kabisa. Tuweza mfunza.
Roho safi.
Roho safi kabisa.
So wanadada, mmesikia, nafasi bado iko, chance bado iko. So kama utakuwa bado uko nyumbani na unanitizama, unaweza ukachukua hiyo nafasi ukaamua kwamba utapita, bado utatuelezea jinsi mtu anaweza kukupata kiurahisi.
Kabisa.
Ya, ndio ule ambaye anakutizama pia akiwa na ari ya kufanya kitu pia anaweza kupata. Lakini umesema unawafundisha.
Tunaweza funza
Kwa sasa hivi tuseme kama watu wangapi hivi ambao umewafundisha na wako nje wanafanya vizuri?
kama watu wanne hivi.
Watu wanne. Na bado kuna wengine unafundisha.
Kwa sahii hatuna nini, hatuna mwanafunzi sahii. Sahii wote tuko nao ni mafundi tayari. Na wengine hao tuko nao pia, wengine pia wamepitia hapa hapa mikononi mwetu pia. Na bado tukabaki nao hapa hapa.
Hivi mtu akija, alafu kwa jua umesema kuna lazima kuwe na passion.
Aha.
Wewe unachukua siku ngapi kuhakikisha kwamba unapomwangalia huyu mtu utajua huyu mtu kweli anataka kufanya hichi kitu ama anakuja tu kwa sababu labda hataki kuonekana nyumbani? Uona
Kitu ya kwanza huwa tunaangalia time yake. Ni saa ngapi anakuja kazi. Na akishakuja ile ari yake ya kufanya kazi ni gani? Akifika hivi kitu gani anafanya? Anaweza fika akakaa akaanza kuchezea simu, akaanza kufanya nini, unajua huyu. Lakini kuna yule akifika tu hivi mazee, unapata yeye akiona unagonga kitu anakwambia oya, hapo mfanya jana uliza uliza maswali nini, unajua huyu mtu ako na interest tu. Lakini mwingine anakuja unapata kubizi hata na simu, hata kuangalia unafanya nini, ashughuliki, aulizi kitu, hataki hata kugonga. Saa zingine ukimtuma mwambie bwana wewe nikatia hiyo mbao, wamuona ni kama yajivutavuta, unajua huyu ana interest. Lakini kuna yule ukimwambia oya katia hiyo mbao, ashachangamka fast, anachukua nini, unajua huyu ana ile ako na ari, huyu anataka kujua
umeongelea kitu kuhusu time, na time ni kitu kizuri, maanake muda ni kitu kingine ambao ukikuacha nyuma hairegei, ishaenda ishaenda.
kabisa kabisa.
Ya.
Time is money.
Hivyo unaingia saa ngapi kazini?
Mimi kusema ukweli, mimi naingia kama nikichelewa sana by saa 2:30 huwa niko town. Niko kazini hapa.
Na kutoka?
Kutoka huwa sina time. Kutoka saa zingine mimi naweza kaa kama nilivyokuambia, nikiwa na pressure sana mimi naweza hata kulala workshop, naweza kosa hata kwenda nyumbani. Lakini saa zingine ukaa ile ukasema most ile time huwa tunatoka tuseme hakuna pressure sana nini kama saa 2.
Kitu ya kwanza kabisa ukiamka, kitu ya kwanza kufanya kutoka kwa nyumba ni kitu gani? Kabla utoke kwa nyumba, kitu ya kwanza unafanya nini?
Kwanza kabisa maziwa ni kumwomba Mungu. Afungue milango mazee, ukifika huku kidogo asoli yangu yani kwa asol bora yani.
Mbona usiamke tu ukavaa na ukachomoka tu ukaishia useme acha nikapige kazi?
Mazee Mungu kwanza mazee, Mungu kwanza mazee. Hata mahali nimetoka kufikia hapa sasa ni Mungu mazee. Hapa yani Mungu yani ndo kila kitu yani tuseme yani. Lazima mazee katika hata mwanzo nilikuwa nimesahau yani. Yani katika kila jambo mazee, hata hii kazi yetu lazima mazee weke Mungu kwanza. Hiyo ndo kitu muhimu kabisa hiyo. Mungu kwanza mazee. Juu mazee hata ukikaa hivi ukiomba mazee ndo wateja yani unapata wateja yani kupitia kuomba yani.
Yeah. Kwa hivyo kuomba Mungu ni kitu.
Mpaka kuwa unaamini Mungu, lazima mazee uamini Mungu.
Ule mtu anasema labda ile kazi hailipi. Kuna mtu labda pengine anaangalia hivyo anasema kwamba ile biashara furniture mimi sioni kama inalipa. Wewe unaweza zungumziaje?
Huyu mtu bora atakuwa amepotea kabisa, anajidanganya yani. Hii biashara iko sawa, hii biashara inalipa fresh. Provided tu umekuwa na uaminifu, trust tu ndo muhimu. Kuwa na trust mazee, wateja wakiwa wengi, bro hii kazi inalipa. Inalipa sana.
Nalipa vizuri yani.
Kwa hivyo unaikubali, yani unakuta kwamba hii
Mimi naikubali bro. Naikubali kabisa.
yani wewe huna sababu ya kusema hii, labda pengine useme mimi baada ya muda fulani nataka kutoka kwa sababu hii kazi bana hainipatii.
Siwezi bro. Hii ndo life mazee. Nafikiria labda baada ya muda fulani mazee nikuwe na showroom kubwa sana nini, nifungue ma branches wapi Nairobi, wapi Kisumu, naona Hizo ndo ndoto zangu zenye niko nazo, lakini si ati nifikirie ati kutafuta kazi nyingine.
Hizo ndo ndoto zako uko nazo.
Kama nilivyokuambia mimi kuajiriwa sasa ni ngumu sana.
Uone si kwamba pia unaweza ukafanya hicho kitu.
Hiyo ya kufungua branches.
Kufungua pengine unaweza kweli kufanya.
Hiyo hata kuna wakati huo wa corona, corona ndo iliharibu corona. Ingekuwa tayari tulishafungua. Hiyo mpango iko hiyo.
Kwa hivyo ni sasa tukupatie kama muda gani hivi tuone kwamba uko mahali fulani hivi pengine
Sasa huu mwaka huu wenye unakuja vile ni mwaka wa nini, wa uchaguzi kidogo hapo tuko na wasiwasi, hatujui venye kutakuwa. Sio kidogo hii mwaka ikipita ya uchaguzi hiyo. Hiyo nyingine hiyo itakuwa mbali sana huko.
ndoto bado ziko.
Itakuwa tuko mbali.
Ile kitu kubwa ambayo ilikupelekea uamue kwamba hii ndio kitu ambacho mimi hata iweje mimi siwezi kuiacha, kama vile umesema siwezi kuiacha. Hutaki kabisa kuajiriwa, ni kitu gani?
Bro, ni time. Na kulingana na kazi yenyewe pia ile kitu inakupea yani. Alafu kitu nyingine ni passion. Hii ndio passion yangu hii. Sasa nikisema sasa niende nifanye kazi nyingine, sijui nitafanyaje yani. Juu sasa already mi nimezoea huku yani. Huku ndo penye nisipofanya, yani nisipogonga gonga, nisipokula msumari, sisikii fresh bro.
Unajiona bado hujafanya kitu.
Najua sijafanya kitu, kama sijaenda kazi. Mpaka nikule misumari vile ndo nisikie leo niko kazi leo.
Ya, najua kufikia sasa hivi bado story bado ni nyingi na bado tumeongelea mambo mengi. Najua kwamba wewe unatizama ameweza kuongea vitu vingi, ikiwa pia trust ni baadhi ya vitu ambavyo amezungumzia ambao ni kitu sana muhimu sana. Lakini tukiachana na hiyo pia kumuomba Mungu pia lazima ikuwe mstari wa mbele, ama unasemaje?
Kabisa mazee, God first mazee.
Mungu muhimu sana.
Mungu muhimu kabisa katika hii kazi yetu mazee.
Kama vile umesema ukiamka asubuhi lazima uombe.
Lazima uombe mazee. Na mahali nimetoka, mahali nimefika, yote mazee ni Mungu.
Kuna mtu anasema anaomba Mungu wakati labda pengine amepata kitu, lakini akikosa anakuta Mungu bana,
Hamna bro, Mungu ni wa kuomba kila wakati, either uko nayo ama hauna mazee. Nafaa wewe all time mazee unaomba tu Mungu. Kwa mabaya, kwa mazuri, kwa raha, kwa shida, we muombe tu Mungu. Muamini sababu yeye ndo anajua anaweza kupea jaribu lenye linakushinda kiwango chako bro.
mitihani iwe vipi, lakini
Mitihani iwe vipi lakini mazee wewe lazima uombe Mungu. Sababu pia umshukuru pia katika huo mtihani, ule mtihani ukiisha ni kama umevuka daraja lingine bro.
kwa hivyo mimi nataka uangalie kamera kabla hatujaenda upande mwingine ambaye tumeona bado kuna watu ambao bado pia wako ambao tunataka tuongee nao, lakini nataka kidogo kabla tuondoke kidogo, nataka uangalie kamera hapa uweze kuongea na wale mavijana wale mayuto kule nje, waelezee kile kitu ambacho wanafaa kufanya ndio kiwe bora, kama vile wewe uliamua kwamba hii ndio hustle bora yako.
Challenges kawaida tu hiyo. Kitu ya kwanza majamaa wenye mko hapo nje jamaa. Kitu ya kwanza ni kujituma bro. Ujiamini alafu kitu nyingine weke Mungu kwanza. Usijisahau nini ukabaki mtaani, mambo yako yakuwe kuchonga nini, sijui kula mamogokaa nini, kujituma mazee tu sahihi. Sahii maisha mahali iko mazee, maisha ni ngumu bro. Ni uchangamke mahali huko, ujitoe mahali huko, uchangamke, ujichanganye na vijana wenzako kama sisi hapa. Ujitafute, uangalie kitu cha kufanya, usikae tu vibarazani huko kungoja sijui nini. Lakini ya kwanza weke Mungu kwanza, usisahau Mungu.
Mungu kwanza, ujitume kuhakikisha kwamba hustle inakuwa bora.
Anakuwa bora.
Yeah. Tumeona unatumia vitu vingine ambavyo ni hatari sana kama nyundo, ni vitu ambavyo kidogo kiwa kama hutakuwa makini utajigonga. Yeah. Hivi ushai kupitia hizo vitu labda kujigonga kama venye umesema mambo ya kumeza meza misumari, ishaitokea labda siku moja ukameza ama hivi ukajigonga?
Nishaimeza hata si mara moja, kama mara mbili hivi kutoka nianze hii kujifunza mpaka kufikia sasa nishameza kama mara mbili hivi. Na pia hii kujigonga pia nishaijigonga msumari mpaka ikatoka kidole the other side. Lakini msumari ndogo hii.
Ulijigonga mpaka ikatoka upande wa pili,
Mpaka ikatoka upande wa pili.
lakini ukaona kama bado mimi kesho acha nikafanya hivyo.
Bado na tena wakati ndo nilikuwa najifunza sasa na sikufa moyo bado. Bado nikajituma hivyo hivyo.
Wazazi walisemaje kule nyumbani? Labda umeenda umetoka nyumbani uko vizuri, lakini umerejea sasa una kidonda, umejigonga.
Time hiyo hawaoni, inabidi nacheza chini wasione, maana wakiona wanaweza kudiscourage nini, na sasa unakuta ile tu wewe inabidi unakaba tu yani.
Hasara gani kubwa ambayo ishakupata katika hii biashara?
Hasara kubwa. Hasara ishaitokea mteja akaniambia nimtengenezee kiti. Kama vile nimekwambia hapo awali, wengine wanatoa pesa, wengine hawatoi. Mwingine ashawahi mtengenezea ile kiti kumaliza, huyo client akapotea. Na nishamtengenezea na ilikuwa oda yake. Mpaka leo sijawahi muona.
Na nilikuwa nimetumia pesa zangu kutumia hiyo kutengeneza hiyo kazi, yani kila kitu, yani nikaamua hapa namtengenezea nimalize. Kumaliza ile kazi mteja akawa hapatikani.
Patikana.
Mpaka leo sijawahi mpata huyo mteja.
Hakuwa amekulipa deposit.
Hakuwa ametoa hata deposit. Na tulikuwa tumeagana tukaweka agreement kuwa hiyo kiti anataka na anataka size hiyo, design hiyo, tukaelewana. Lakini kufikia ile time kiti imeisha akawa jamaa hapatikani jamaa.
Kwa hivyo kwa upande wa wateja pia nao wanakuwa waongo. Si nyinyi pekeni.
Wanakuwa waongo pia. Sisi si peke yetu mazee. Wateja pia uko waongo saa zingine. Mwanzo siku hizi mwanzo wanakuwa waongo sana.
Siku hizi ni waongo.
Wengine utamaliza kazi akwambie bwana anaja kuchukua kesho. Kesho ikifika umuoni. Sasa pia wao wanakuwa waongo pia watuzungusha pia wao saa zingine.
Hivi ni tabia gani wewe inakuudhi sana kwa customer wako?
Customer mazee saa zingine unaweza pata mwingine unaweza mwambia bei, ukishamwambia bei mazee ana kudisappoint mbaya, umwambie kiti bwana hii kiti ni 60,000, anakwambia na 15,000, unaona? Sasa hiyo yani ukiangalia hiyo range tu surely mazee hiyo ina disappoint sana hiyo yani.
Yeah.
Unasikia tu yani unasikia vibaya, lakini ni ile tu Waswahili husema, wazungu ndo wanasema customer is always right. Inabidi tu mazee unacheza chini tu yani. Lakini hiyo huwa inatuuma sana hiyo.
Hivi katika hizi vitu zako unatengeneza, kitu yako ya pesa nyingi ni kiti gani? Kitu gani ambayo ni ya pesa nyingi? Ama pesa nyingi yake inakuwa pesa ngapi?
Oh, bro, kusema ukweli hatujui hiyo size ya yani hiyo pesa yenye tunatengeneza si inategemea na size. Tunaweza tengeneza hata kiti ya laki na 50,000, 200,000, unaona? Tunatengeneza yani tunatengeneza viti za pesa lakini inategemea na client mwenyewe alafu na size ile kiti anataka, unaona?
Tukija kwa mabaharia kama sisi tumeamua kwamba ile acha tu support ile kitu, maana acha sisi tu kidogo tu tumsupport. Sisi tukija na kama pesa ngapi tunachukua hivi. Acha nizungumzie jamaa fulani ameniuliza hii kitu, sitamtaja jina lakini kwa ajili tu kwa sababu amesema acha niulizie. Tukija na pesa ngapi tunaweza tukapata kiti?
Hapo mazee ni mje kama ni elfu zako 40 hivi. Hautakosa kitu tutakufanyia.
Hiyo ndio bei ya chini kabisa.
Hiyo ndo bei bro, tunaweza kutengenezea kitu fresh hapo hivyo kama 7 seater hivi L shape. Ukuwe kama na 40K hivi. Lakini wale wa mabed sita wale, wale wa kutaka kiti moja moja ile nini, akiwa kama na 25 hivi anapata.
Lakini unapata.
Anapata.
Kwa hivyo ukija utapata.
Ukija hawezi kosa.
Mimi natamani siku moja pia, mimi nimetamani siku moja uje unitengenezee kiti.
Utapata kuelewana tu.
Lakini sijui nitakupata vipi.
Ukitaka kunipata bro, kama sasa unaweza chukua namba yangu wewe. Juu wewe uko hapa hivi. Lakini wale wengine wako huko wakitaka kunipata wao wanaweza angalia katika Facebook yangu. Jina ya kampuni ni Super Majlis Sofa Mombasa. Hiyo ndo jina hiyo. Kwa IG Super Majlis Sofa Mombasa, Twitter, yani tuko kote yani. Tutapatikana mitandao yote yani ya kijamii.
Na wale ambao wako within hapa tu Mombasa.
Within hapa kutaka kutupata waje Tononoka hapa, Tononoka Police Station hapa watatupata hapa hivi, ama hapo Kenya Methodist University area hiyo pia watatupata.
Ya, nafikiri kufikia sasa amekuelezea ukitaka kumpata, ukitaka kutengenezea kitu kizuri, kitu kilicho bora, kitu ambacho wewe mwenyewe ukikalia kama hichi kitu ambacho tumekalia unasikia kwamba umekalia kiti kweli. Kiti kinakwambia kwamba hii hustle inaonyesha kwamba iko bora. So bado tunaongea, bado tunapiga story na baadhi ya watu ambao pia tunawapata hapa. Itakuwa vizuri pia tukipiga story mbili tatu ili kuhakikisha kwamba tunaweza kukufundisha kwa njia moja ama nyingine, ama tukujenga kwa njia moja ama nyingine. So itakuwa vizuri pia tukipata mmoja ambaye yuko hapa. Umesema ni wengi, lakini leo tumekuja tukapata kama watatu hivi. So acha tuongee na wale ambao wako, alafu tusikie pia kwa upande wao kweli wanahisi kwamba hii ndio hustle bora, ama pia hao ni wale wametoka nyumbani tu kuja kuangalia ama kupoteza muda, kwa sababu labda hawataki kuonekana wazazi wamekaa, wakaamua tu acha tu tutoke tuende kwa beshte yetu ama tuende kwa rafiki yetu tukakae tupoteze time. Nataka tujue kweli wamekuja kupoteza time ama wamekuja kufanya kitu kinakuanga na ubora. So itakuwa vizuri tukipata mmoja tukipiga story na yeye. Yeah, tumepatana na Dennis. Dennis ni mmoja wa wale ambao walipitia mikono ya Mwakio. Hao ndio ni wale ambao waliamua kwamba hii ndio kitu anaweza kufanya, na wakajikuja wakajitolea kwa roho safi na wakahakikisha kwamba wanafanya kitu kilicho na ubora zaidi mpaka sasa hivi bado yuko. Najua wengi walikuja, lakini amesema kuna wengine pia walikuja wakachemsha na wakatoka, hawakutoboa. Lakini huyu alivumilia, lakini hakikisha kwamba hichi ndio kitu anachokifanya. Na anakuwaje bro?
Fresh fresh.
Mbona kama mnyonge mnyonge hivi? Ni uchovu ama ni
Hii ndio hali yangu, mimi nakuanga hivi yani.
unakwanga hivyo? Kwa mtu ambaye haja kuzoea kwa mara ya kwanza akikuona na kuona hivyo.
Hiyo mimi niko hivi tu. Kama unielewi unaweza dhani nimekasirika, lakini hii ndio mood yangu.
Hiyo haikutishii, hawatishii kama customer akija akasema ah, ule jamaa ule ni mpole sana bwana, sisi tunataka mtu fulani.
Hapana, hivi ndio mimi ninakuaga.
Hivyo ndio inakuwa. Kwa hivyo watu wanapokuja wasitishie, wajue kwamba wewe
Wanizoea, wale ambao wameniona sana wamenizoea kabisa.
amekuzoea. Hebu angalia kama nikisema hustle nasema bora hustle.
Bora.
Kitu gani ambacho kilikufanya kwamba ufanye hiki kitu?
Na usiwe labda pengine dereva kama venye alikuwa anasema na ndoto yake ya kuwa pilot. Kitu gani ambacho kilikuchangia wewe ukaamua hii ndio hustle yako?
Okay, yani mimi huyu jamaa ni best yangu anaitwa Mwakio, so like alikuanga na workshop and then mimi ni coach wa taekwondo, so nilikuwa nikitoka kutrainisha watoto napitia kwake, so nikipitia kwake ile nimekaa na nituma mama bro, niletee nyundo pale nini, katie hii mbao.
Yeah.
Sasa ile juu ni best na mimi huwa napenda chenye best nafanya pia mimi nijue, so akaniambia mazee, na nikikata vibaya juu probably the first time ukikata huwezi kata straight.
Yeah.
So ananiambia mazee, hapo umekosea, hebu kata hivyo, unaona. So hivyo ndio nilikuwa nimelearn pole pole tu hivyo.
Ilichukua muda gani mpaka kuhakikisha kwamba unajua?
Okay, naweza sema kuwa nimejua haraka kwa sababu ni beshte. Unajua kuna ukienda kwingine unapata anaikufundisha hujazoeana naye, so inakaa ni ngumu kidogo, kwa maana ile pressure nakupa na ukikosea kidogo amekutukana, umekasirika, unaona. Lakini mimi nikikosea alikuwa anaweza, kuna njia ambayo alikuwa anaweza nielezea, unaona, akaniambia mazee, umekata vibaya, lakini shikilia hivi, unaona.
Unajua kuna urafiki na kuna mazoea.
Yeah.
Unajua mtu ukiwa rafiki yako lazima kuna ile mitani mitani hivi wewe mkiwa kazini mkoje mwanzo?
Okay, wajua kazini tunaweka ubeshte kando. Juu siwezi gonga hii kitu vibaya alafu nimwambie mazee wewe ni rafiki yangu bwana, wewe usiniongeleshe hivyo, unaona. Lazima nigonge venye anataka yeye. Ananiambia hii kitu weka hapa, gonga na hivi. So mimi nafuata sheria kulingana na yeye mwenye venye anataka. Yeah.
So far kitu gani ambacho huwezi kufanya?
Siwezi kufanya like okay, mimi chenye siwezi kufanya like oh, okay, hii kazi imetutoa, unajua like unajua vijana ambao wako mtaani wanatumia bangi, unaona. Like ukiwa hapa uko busy all the time. So si watu watoka hapa saa 2, hauna ile time ya kutumia mazee, hebu nishikishe hapo kabangi nivute, unaona. Like unakuwa busy all the time. So mambo na bangi, yani tunaweza sema ni best yangu, so hatujawahi tumia, hakuna uraibu tunatumia kama hii kuchonga mogoka nini. Sisi huwa ni
Ile kucha vibe, labda vibe la kazi tuseme acha sasa kidogo tu.
kung'ara, tunang'ara yani ile sure, yani hata huwa tukienda kazi wanashangaa ni mafundi ama wasanii, unaona.
Kitu gani ambacho unajivunia kwa hii kazi leo?
Okay, hii kazi mazee ni naweza sema hii kazi iko tofauti na ya ofisi, unaona. Kitu ya kwanza kuhusu time. Hii unajua ofisi ukichelewa kidogo kesho yako unaweza kukosa kazi. Lakini hii unaenda na time yako kulingana na venye pressure iko. Mnaweza amua kesho mazee tutataka tuingie saa 1 hivi, by saa 10 kazi imeondoka, unaona. So mnajicontrol tu wenyewe kulingana na venye kazi iko kwa workshop.
Ukiwa shule ndoto yako ilikuwa ni gani?
Mimi nikiwa shule nilikuwa nataka kuwa lawyer, mambo na kudeal na hii criminology nini na nini.
Kwa nini?
Mimi napenda vita bro.
Wapenda vita?
Mbaya sana yani.
Wewe ukasema umesema ulikuwa mwalimu wa taekwondo mpaka sasa hivi.
Mimi ni mwalimu hadi saa hii.
Kwa hivyo tunaweza tukachafuana si.
Mbaya sana yani.
Mpaka sasa ukitoka hapo unaenda kufundisha.
Huwa kwa saizi, kwa maana hii kazi imeshika, mimi na saizi najua kazi, nashukuru beshte yangu amenifundisha, sasa mimi ni fundi. So sasa huwa sana sana hii ndio penye napatia ni mkate ya kila siku. So like kazi ni hiyo Saturday na Sunday ndio naweza kuwa nafanya zoezi na trainisha watoto nini. Hivyo.
Hiyo ndoto yako na venye ulisema umekuwa ndoto yako ilikuwa ni uwe mtu fulani, lakini umejipata kwa hii kazi. Vipo wazazi labda hawakuona labda unapotea kwa sababu ndoto zako zilikuwa upande mwingine na unaenda upande mwingine?
Okay, unajua hata hii kazi venye nimejua kuna venye mzazi amechangia hata kwa nini. Yeye mwenyewe alishangaa nikimwambia mimi ni fundi. Ya, ameshangaa tena namuonyesha mapicha tumetengeneza hizi, anashangaa. So akaona tu passion yangu iko kwa hii kazi. So akanisupport. Tunajua mzazi anakusupport after uko serious na chenye unafanya.
Hii ni zile baadhi ya zile kazi za mikono ambazo tunazungumzia.
Kabisa.
Wewe unahisi kwamba inafaa kuitwa hustle bora?
Hustle bora. Inafaa kabisa.
Kabisa. Kitu gani ambacho kikiangalia hivi unasema ile hustle yangu inafaa kuitwa hustle bora?
Kabisa kabisa. Mazee, wajua hii kazi mazee huwa tuna motivate vijana wengi, huwa wanatuona mazee tumeweka display hapo nje wanashangaa kama kiti kama hiyo, unajua tukitoa pale nje hawajui imetengenezwa aje. Like anaona imejivuta na yaani kiti ya ndege unaiona mwenyewe inadunda, unaona. So like wanaona vijana wadogo mbona wametoaje hii maarifa wamepata wapi ya kutengeneza kitu kama hii, unaona? Yeah.
Kwa mtu ambaye hamjui Mwakio, Mwakio ni mtu aina gani?
Yeah.
Unaweza mzungumziaje?
Okay, mimi namjua vizuri juu huyu jamaa tumeanza naye primo yani, unaona. So kama over 10 years tuko mabeshte nini, tuko pamoja yani. So mimi namuelewa vizuri. Siwezi sema ni mtu mbaya, though kila mtu ako na challenges zake, ile advantage na disadvantage. Mtu ana hasira, pia mimi nina hasira zangu. So sometimes akikasirika unaweza sema ni mbaya. Unaona, binadamu, unaona.
Lakini mimi naweza sema so far si mtu mbaya juu mimi nimejifundisha kazi hapa na hakuna chenye amenicharge ama nimemlipa kuwa after nimejua kazi. Mimi nimejifundisha kazi na nimejua na no any charges ambayo nilitoa kumpa yeye kuwa mazee nifundishe kazi hii kazi.
Kitu gani cha kwanza ambacho ulikifanya mpaka mwalimu wako alipokiona akasema sasa wewe naweza nikakuacha hapa na mimi nikaondoka na nikahakikisha kwamba hii kazi iko sawa?
Okay, ni ile tu bidii mazee. Unajua mimi nilikuanga na hii passion. Unaona, yani tangu wajua mtu anaona tu kama unataka kujua kitu kuna venye huwa unajiconduct mwenyewe. Like mimi nilikuwa naweza mshtua vipi nampitia kwake, vipi ushatoka bro? Ah, mazee sijatoka, lakini so sometimes anaweza nipata workshop. Yani nikifika pale namngojea. So yeye mwenyewe alikuwa anajua huyu jamaa kuna ile pressure ya kazi. So alikuwa ananitia morali mazee, wewe shikana na mimi, unaona. So ile motivation imekuwa kutoka kwake, alafu naona venye anafanya nini, nikajua nikaipenda kwa maana ni kazi nzuri. Unajua kazi Kenya huwezi sema kwa utaandikishwa kazi, unaweza soma paka university bro na uzunguke paka kiatu ishe bro na usipate kazi. So mimi naweza sema hata vijana ambao wananisikiza sasa hivi.
Nataka uongee nao, hebu waelezee kidogo, ukiangalia hii kamera kidogo, nataka waelezee mayouth wa kule nje sasa, waambie.
Okay, my youths hapo nje, mimi naweza sema mazee, sasa hii usitarajie kuandikishwa kazi bro. Ukitarajia ati kuandikishwa kazi mazee, utaishia patupu yani. Utazeeka, hauna hata bike, acha gari. Hauna hata bike ya 5000 huwezi nunua. So chenye naweza waambia mazee, tafuteni kazi ya mkono. And kazi ya mkono yoyote ile, bora tu uwe na ujuzi wako. Unajua ujuzi haitoki akilini.
Ujuzi hauzeeki pia.
Haizeeki. Yeah. So long as umeijua unaweza ifanya popote pale. Unaweza enda Kisumu ukaifanya, Mombasa ukaifanya, kila mahali unaifanya.
Mafundi wote ni waongo, fundi wa kweli ni kinyozi peke yake. Manake huyo anakunyoa na kuacha kichwa chako hapo hapo, lakini hao mafundi wengine ni waongo. Hivi ni kweli?
Okay, hapo siwezi kubaliana na watu ambao wanasema hivyo kwa sababu unajua kudanganya ipo, lakini unadanganya kulingana na venye pressure ya kazi iko, unaona. Naweza mwambia customer achukue kazi leo and then maybe kidogo mwenye kushona amechelewa kidogo, so nitamwambia maybe atapiga simu sitashika, ndio nimalize kufanya kazi ndio nimpigie. So ataona atasema hapo wewe ni muongo nini na uko na pressure, na yeye haelewi kuwa pressure iko kiasi gani.
Baada ya kama miaka 2 Dennis tutamuona wapi?
Okay, mimi naweza sema tunaomba tu Mungu mazee, juu mimi na ubeshte yangu siwezi sema mimi peke yangu, unajua together we can do more, unaelewa? So mimi na ubeshte yangu naomba tu yani in 2 years time tuweza kuwa tuko na workshop. So mimi hata ananaweza niweka mahali akaniambia bro, wewe angalia hapa, mimi na manage huko kwengine. Hiyo ndio tuomba zaidi yani. Tuendelee. Yani hatupendi kukaa in a comfort zone ati umetengeneza umejua hii sasa umerelax kwa ushakuwa fundi. Tunataka tu jiendeleze zaidi, tuwe Kenya tujulikane, hata international pia tujulikane, yani sio Kenya peke yake.
Wewe ulifundishwa na mpaka sasa unajua.
Mimi nilifundishwa, najua vizuri.
Hivi ushaikuwa na siku moja ukatamani pia uje ufundishe mtu ajue?
Yeah, like sisi lengo letu ni ile ku change society, umeelewa? Yeah, like tunajua na tunataka generation ambayo inakuja pia tuwatoe ujinga. Unajua ujinga ni ile hujui na unafanya unajua. Sio tunataka kutoa wale vijana ambao wanachipuka wawe na ujuzi fulani ambao wanaweza pata nao kipato kusaidia wazazi wao ama kusaidia kifamilia nini na nini. Hivyo.
Utamu wa hustle ni nini?
Utamu wa hustle bro ni ile tu mazee, kuna ile pesa inaingia, yani wewe mwenyewe unafurahi yani. Unapata umepata kama 5,000 zako. Wajua hii kazi ya ufundi unaweza pata 5,000 per day. Yeah, per day ama 10,000 per day, lakini ile ya ofisi unaweza pata 10 in a month, so unaona difference. So like hii kazi iko sawa kwa sababu unaweza jaa mara moja yani.
Utamu wa pesa ni kuitolea jasho, lakini utamu wa hustle hiyo utakuwa unaniambia wewe. Utamu wa hustle ni nini? Utakuwa unaniambia wewe kupitia nambari ya SMS ama kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Hapo utakuwa unaniambia utamu wa hustle ni nini. Ya, uko umetizama kipindi cha Hustle Bora tokea mwanzo hadi tamati. Imefika muda wangu sasa nikusanye jamvi langu kwa uzuri, nikuache ukiendelea kutizama Boss TV, lakini mimi nimefurahi, nimeenjoy, lakini najua katika zile story ambazo tumeenda kuzungumzia zimeweza kukujenga kwa njia moja ama nyingine. So nimekwambia ni wakati wangu mimi nikusanye jamvi langu la Hustle Bora. Siku zote baharia kaka Issa ndio wanakuchukulia usukani. So nataka nijitoe kidogo uendelee kutizama Boss TV, lakini nataka nikwambie kwamba ukitaka kupambana, ukitaka kuhakikisha kwamba unaweka kitu chako bora, ni uhakikishe kwamba unafanya kitu kwa roho safi, unahakikisha kwamba Unamwomba Mungu kwa kile kitu ambacho unakifanya kinakuwa na ubora zaidi. Hayo ilikuwa ni maneno ya Mwakio ambaye ametuelezea. Mungu ni kati ya vitu ambavyo unafaa sana kuvizingatia wakati unapiga hustle yako, unahakikisha kwamba Mungu unamweka mbele. Hustle kwa bora ni wewe endelee kutizama Boss TV, hustle kwa bora ni wewe uendelee kujituma. So nikijitoa, nataka nikuachie kwamba tuendelee kuongea katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, ili tunapopatana tena tutakuwa story ni nyingi na tena na tena tunakuwa tunaongelea vitu vingi ambavyo moja kwa moja Kaka Issa nitakuwa nakujenga wewe ambao unatizama. Mimi naitwa Baria Mpambanaji, nikijitoa, endelea kutizama Hustle Bora, endelea kutizama Boss TV. Tupatane tena siku nyingine majaliwa yake Maulana. Bye bye.